Moja kati ya memes ambayo imeendelea kusambaa sana na aliweza kuposti Haji Sunday Manara akiweza kuambia kwamba klabu ya Simba imekuwa ikihusisha mchezaji Pacome Peodoh Zouzoua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini ni kufahamishe kwa mujibu wa klabu ya Yanga na Haji Sunday Manara kwamba wao wameongeza mkataba wa mchezaji wao Pacome Peodoh Zouzoua, lakini wanaamini klabu ya Simba pia itashusha mchezaji mwingine Pacome Zouzoua wa klabu ya Simba. Kwa hiyo utatofautisha tu, kuna Pacome Peodoh Zouzoua wa klabu ya Yanga ambaye ameweza kuhusishwa kwenye kikosi hicho, lakini hatimaye mambo yamekuwa ni magumu na tayari mwamba ameshaongeza mkataba tena kwenye kikosi cha wananchi. Lakini tusiweze kudharau pia Pacome wa klabu ya Simba ambaye pia hivi sasa ameingia moja kati ya trending memes kwa hapa Tanzania, kwamba ukiachana na Pacome wa klabu ya Yanga, lakini kuna Pacome wa upande wa pili wa klabu ya Simba. Sasa utaangalia tu katika swala zima la uwezo, unaambiwa ana fitness bora kabisa, kuanzia footwork yake alionayo, ana uwezo wa kufunga na ana uwezo wa kutumia katika nafasi tofauti tofauti ya kucheza kama wingback play. Yani ni moja kati ya viungo washambuliaji ambao wana uwezo wa kucheza na boli na ni moja kati ya maestro. Yani ukisikia kwenye swala zima la uskudu makudubela, basi Pacome wa Simba ambaye unaweza kumuona hapo, unaambiwa huyo ndo Pacome tukiweza kutambulishwa kwenye klabu ya Simba, lakini sio Pacome huyu ambaye tulikuwa tunamsikia kwenye klabu ya wananchi. E bwana, tukutane kwenye upande wa comment. Ni moja kati ya funny memes ambazo zina trend sana kwa upande wa klabu ya Simba, wakiweza kumtambulisha Pacome wao ambaye kiuhalisia ukimwona mwamba kweli bwana amejazia mwamba na footwork ya hatari kinoma noma.